Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Mwabaje wanafunzi wa darasa la saba? Najua mna uchu wa kufahamu nilichomwandalia katika kipindi cha leo. Leo tutafahamu kuhusu aina ya maneno vivumishi katika darasa la saba. Katika darasa la tano tulieleza kuhusu ama unaweza kufahamu kuhusu kivumishi. Kivumishi nini wanafunzi? Naam, maneno yanayoelezea ama yanayofafanua zaidi kuhusu jina au nomino na vile vile kiwakilishi chake. Maneno ambayo huelezea zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi katika sentensi, hivyo inaitwa vivumishi. Kwa hivyo ukiangalia kuna aina ya vivumishi tofauti, kuna vivumishi vya aina tofauti. Katika kipindi cha leo tuangalia vivumishi milikishi, kivumishi au vivumishi vimilikishi, vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi hutokana na vimilikishi vyenyewe. Mwajua vimilikishi nani? Je, mwafahamu akumbuka kuhusu vimilikishi? Na maneno ambayo yanaonyesha je, umilikaji wa nafsi yenyewe. Kitabu hiki kinamilikiwa nafsi mimi, kwani kitabu changu mimi. Tulisoma darasa la tano vimilikishi angu, etu, na ana wanafunzi wengine wakumbuka vimilikishi. Wingi wa angu ni etu. Nyingine nafsi ya pili ako, enu, nafsi ya tatu ake, au. Hiyo ndio vimilikishi: angu, etu, angu, etu, ako, enu, ako, enu, ake, ao, ake, ao. Hivyo ni vimilikishi: angu, etu, angu, etu, ako, enu, ako, enu, ake, ao, ake, ao. Hivyo ni vimilikishi. Ukiangalia vimilikishi uchukua upatanisho wa nomino jinsi inavyoundwa. Kwa mfano wa sentensi ambazo zimetumia kiumishi kimilikishi, mfano wa sentensi inachukua kama vile shati, na kamichukua kimilikishi cha nafsi ya pili wingi, nafsi ya pili wingi, na nafsi ya pili wingi, na shati lenu lilifuliwa likawa safi, au shati lenu lilifuliwa. Hapa ni enu inaeleza zaidi kuhusu nomino shati, kinakuwa kivumishi kimilikishi. Na nipate mfano mimi ngeli ya uzi hali ya wingi, na uzi hali ya wingi, kucha, na mabingwa hao. Ambatanisha na kivumishi kimilikishi cha nafsi ya pili, cha nafsi ya tatu umoja, nafsi ya tatu moja, nafsi ya tatu umoja, ambayo ni ake. Kwa hivyo hapo kuchukua upatanisho wake ni ziza, kwa hivyo ni kucha zake zilikatwa. Na mwanafunzi, najua umeanza kufahamu vivumishi vimilikishi. Nipate mfano mimi ngeli ya yaya hali ya umoja, mimi ngeli ya yaya na mafuta, na mabingwa anajua ngeli hao. Baada ya kujua nasema ni mameya, mameya. Kwa hiyo lazima uchukue ya katika ngeli ya yaya.
Kwa hivyo niambatanisha na kimilikisha nafsi ya kwanza wingi, nafsi ya kwanza wingi. Kwa hiyo itakuwa mafuta yetu yananukia. Na mabingwa, nataka utumie kimilikisha nafsi ya tatu. Hebu tumie mfano mwingine mmoja kwanza. Nipate nomino ngeli ya ii. Ii. Na miwani, hewa, mvua na kadhalika. Miwani, toa umilikaji. Miwani yamilikiwa nafsi gani? Nataka tumie kimilikisha nafsi ya pili umoja. Na ni ako. Wanasema ni miwani yako. Miwani yako ilivunjika. Miwani yako ilivunjika. Kwa hivyo yako ndicho kimilikishi. Kwa hivyo hiyo ni mfano wa vivumishi vimilikishi. Kivumishi kimilikishi wahitaji uweze kufahamu vimilikishi kwanza. Baada ya kufahamu vimilikishi kwanza, jiulize ama kimilikishi yenyewe zao ama kimetangulizwa na nomino. Iwapo akijaelezea zaidi kuhusu nomino au akijaelezea zaidi kuhusu kiwakilishi, si kivumishi katika sentensi. Kwa hivyo iwapo zao imeambatana na nomino kama vile na nywele, nywele zao kinakuwa nywele zao kinakuwa kivumishi kimilikishi. Kwa hivyo utafanya mazoezi zaidi kuhusu vivumishi vimilikishi. Asanteni.